Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sema viongozi wa Simba kuanzia Mangungu na viongozi wote hawana sifa kuiongoza Simba. Alafu na lingine, wanachama wa Simba bado na sisi hatuwaelewi sisi kama mashabiki. Wenye sifa wanachama, kwa nini wanamshindwa Mangungu peke yake kumtoa wakati Mangungu ni kirusi pale Simba? Blaza, Simba kila mwaka sisi ni watu wa maumivu. Tulikuwa tunafungwa mara nyingi sana na mtani Yanga. Tukawa tunasema kwamba wachezaji wetu mamluki. Tumemzungumzia Chama kwamba hafai, anatumika upande wa pili. Aishi Manula anatumika upande wa pili. Inonga anatumika upande wa pili. Na wengine wachezaji ambao wametoka bila sababu pale Simba kwa kusema kwamba ni mamluki. Kwa nini iwe Simba wakati Tanzania tuna timu zaidi ya 16? Kwa nini kila siku inakuwa Simba tunakuwa na wachezaji mamluki? Uongozi wa Simba hauko vizuri.
Sio performance ya wachezaji.
Sio performance ya wachezaji. Viongozi wa Simba ndio wanatufelisha. Na Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi. Yule alikataliwa hata ubunge kule wapi Kilwa kwao. Alikataliwa. Sasa kama alioshindwa watu 30,000 waliopo kwenye jimbo, ataweza mamilioni ya watu wa Simba? Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi, na wanachama wa Simba nao wanatuzingua. Kwa nini wanamshindwa Mangungu? Kwa sababu wao wana uwezo wa kumtoa Mangungu.
Kwa maana mnahitaji mashabiki nanyi mpate nafasi ya kuwa wanachama.
Nafasi ikipatikana sisi tunapaza sauti. Mimi ni shabiki, sina sifa ya wanachama, lakini ninachokisema, wanachama wa Simba ndio wenye sauti ya kupaza Mangungu atoke. Mambo gani ya kirofa tunaleteana? Mimi brother nikwambie, mimi natoka kusini. Kila siku napokuja huko natumia hela zaidi ya 150,000. Bahati mbaya nimesahau jezi yangu jana. Leo nimefika tena nimenunua jezi nyingine mpya. Zaidi ya 170,000 80 natumia kuja kuiangalia Simba. Sawa. Brother, Simba shida ni viongozi. Na huyu kocha wetu Matola akili hana.
Matola
Akili hana kabisa. Tena katika watu pumba Matola hana. Matola amekaa na Uchebe. Matola amekaa na makocha wakubwa Simba. Lakini mpaka leo anaizingua Simba. Juzi tulikuwa na Pantev, huyu manager ambaye alitangazwa manager, huyu manager aliyotangazwa leo toka juzi. Brother, Matola anajua mila ya Simba, anajua desturi ya Simba. Kwa nini kama mshauri wa Pantev asimwambie bwana Simba historia yake, sisi hatuchezi bila striker? Ila Matola alikuwa anamwachia mwenzake yule msala ili ionekane kwamba chafue ili yeye baki. Sasa viongozi wa Simba, benchi la ufundi, atakapoletwa kocha, kama tutaletewa kocha, Matola sibaki.
lakini ameshinda mechi zake tatu za nyuma.
Matola hana sifa brother. Kwa wachezaji kama hata wao ukipanga timu unaweza ukafanya vizuri. Brother, viongozi wa Simba wanatuzingua, hawana sifa ya kubaki Simba.
Kwa maana hiyo nataka wote waondoke.
Wote waondoke. Brother, ndo ninachokwambia. Huyu nani huyu Kipala huyu nani huyu? Matola. So Matola huyu kiongozi wa Simba, mwenyekiti huyu Mangungu. Nakwambia alikataliwa ubunge kwao. Watu 30,000 tu hapo kwenye jimbo Kilwa. Ataweza mamilioni ya watu wa Simba. Huyu mamluki amekuja hapa kwa sababu zake. Alafu wana dharau alizoleta CEO. Mimi nasimama mbele ya gari, nasimamisha ili tumuulize shida nini. Anakimbia, anatukimbia sisi. Sisi ndo waajiri wake. Alafu sana tunaona mafala. Sisi tunakuja tunachangia jezi, tunalipia viingilio, tunaacha shughuli zetu. Viongozi wa Simba wana shida gani? Sisi mashabiki tufanye nini? Tunakuja kushangilia timu. Tunakuja kushangilia timu, lakini timu inashindwa kuwa na muunganiko. Brother.
Lakini uwezo wa wachezaji umeuonaje?
Brother, viongozi wa Simba wanafeli, na ndio maana wanatuletea wachezaji ambao hawana sifa. Simba daraja lililofikia, usilete wachezaji wa mikopo.
Nataka wachezaji kweli.
Wachezaji kweli sio mikopo.
Umepata jazba ya haraka sana.
Hapana, yani unajua ni sehemu ya mchezo, hatukatai.
Ni sehemu ya mchezo kufungwa, lakini
Simba huwa hatubishi, tunafungwa tunakubali. Lakini sasa tunafungwaje? Unajua kuna
performance ya wachezaji wewe umeionaje?
wachezaji wametoa jasho, wachezaji wametoa ile ndani mule, wamepambana, unaona kabisa wamepambana. Lakini sasa ni mpira unajua ni muunganiko wa vitu vingi. Wachezaji ni watu wa mwisho kabisa wa kuleta matokeo. Lakini timu inaanzia huku. Tumefanya mkutano juzi, mkutano hujaisha vizuri, kiongozi unakimbia unaacha mkutano. Maana yake nini? Simba imekushinda.
Kwa maana hiyo matokeo ambayo mnayapata mabaya hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa yanatokana na performance au yanatokana na uongozi?
Uongozi haujajipanga kwa ajili ya kusimamia timu, hicho tu.
Unapozungumzia kujipanga unakuwa unamaanisha nini hasa?
Sasa kama mkutano anakimbia kwenye mkutano, maana yake hujajipanga kusimamia timu. Timu imewashinda, CEO anatoka hapa, watu wanamfuata wamuoji, ambaye ndio mtu ambaye ana habari za ndani za timu, unakimbia, maana yake nini?
Brother, fikisha ujumbe kwa viongozi. Fikisha ujumbe kwa viongozi.
Maana yake CEO leo aandike barua, bana mimi nimejiuzulu, maana kazi imemshinda.
Umenielewa? Mwenyekiti aseme tu ana uchaguzi mwakani, lakini bana mimi hapa nilipofika nimeishiwa. Tufanye uchaguzi wa dharura basi. Lakini hamna chochote. Hapa tutafungwa kila mechi sasa hivi. Kila mechi tutakuwa tunafungwa hapa. Kila mechi.
Tatizo ni uongozi.
Mwisho wa siku, si umeona tumetoka huku nje. Mwisho wa siku mechi ikiisha tunaingia ndani mule. Yaani itafikia hiyo stage.
Mwisho wa siku
Mechi ikiisha sisi tunatoka tunaondoka. Itafikia kipindi mechi ikiisha tutatoana maelezo pale. Kwa nini tumefungwa? Au tutakuwa tunakuja na viboko tunavificha humu. Tukitoka tunapigana viboko humu humu. Kabla hujaingia kwenye gari tunawasha basi. Timu
mnataka nini kifanyike sasa? Nini kifanyike hivi sasa?
Viongozi nadhani wamepoteza control ya timu. Hamna kitu. Hamna kitu. Timu yote ni kiongozi.
Brother, umepata nafasi ya kuhojiwa, paza sauti kwa viongozi.
Sasa ndio hivyo. Hata ukipaza sauti viongozi wenyewe ndio wanaokimbia kimbia. Wewe endelea tu ndugu yangu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.